Walilladhina kafaru birabbihim, na watapata wale waliomkufuru Mola wao adhabu jahannam, adhabu ya jahannam. Wa bi'sal masiru, na marejeo mabaya ni hiyo jahannam. Wa bi'sal masiru, na marejeo mabaya ni hiyo jahannam. Idha ulqu fiha, watakapotupwa humo katika hiyo jahannam, sami'u laha shahiqa, watasikia mungurumo wake. Idha ulqu fiha, watakapotupwa humo, sami'u laha shahiqa, watasikia mungurumo wake. Wa hiya tafur, na hali ya kuwa inafufurika. Wa hiya tafur, na hali ya kuwa inafufurika. Idha ulqu fiha, ay idha ulqiya al-kuffaru fi jahannam, watakapotupwa makafiri katika jahannam, ay turihu fiha, sami'u laha shahiqan, watasikia mungurumo wake, ni sautan fadhi'an munkara, sauti mbaya. Aslu shahiq fi alhayawan wal insan jadhbu an-nafas wa dhidduhu az-zafiru. Sami'u laha taghayyudan wa zafira, katika aya nyingine imekuja hivyo Furqan. Wa hiya tafur ay taghli ghalyan al-qadr shahiqan, sami'u laha shahiqan, watasikia mungurumo wake. Wa hiya tafur, na hali ya kuwa inafufurika, taghli inafufurika, ghalyan alqidri, kama vile kufufurika kwa chungu, kwa nyungu, bima fihi, kwa kile kilichomo ndani yake. Kama chungu kinavyosikia kinavyotokota, mungurumo wa chungu kinavyounguruma, kama kuna chakula kimepikwa hapo jikoni, kama ni uji uko hapo au ni maji yanavyochemka, ule mungurumo unaopatikana katika kile chungu kinachotokota ndio mungurumo wa jahannam. Wa hiya tafur, inafufurika. Allahu almusta'an. Takadu tamayyazu, inakurubia jahannam kukatika katika. Takadu tamayyazu ay tanqati'u wa yanfasilu ba'daha an ba'd, moto wake namna ulivyokuwa na nguvu na shida. Takadu tamayyazu min alghaidh, inakurubia jahannam kukatika katika kwa sababu ya hasira. Min alghaidh, kwa sababu ya hasira, bisababi alghaidh min alkuffar ala alkuffar. Walghaidh hiya walghaidh shiddatu alghadab, alghaidh shiddatu alghadab, ghaidh ni ile hasira kali. Kwa anasema takadu tatamayazu, ilikuwa iwe hivyo asili yake. Takadu tamayazu, inakurubia kukatika katika, inakurubia jahannam kukatika katika, min alghaidh, kwa sababu ya hasira. Kullama ulqiya fiha fawjun, kila linapotupwa humo kundi. Kullama ulqiya fiha fawjun, kila linapotupwa humo kundi. Sa'alahum khazanatuha, wanawauliza wao wasimamizi wake. Kullama ulqiya fiha fawjun, kila linapotupwa humo kundi, ay jamaa min alkuffar, sa'alahum khazanatuha, wanawauliza wao wasimamizi wake. Almuwakkaluna binnar, khazana ni jamu ya khazin, wayusammauna bizabaniya, wanaitwa zabaniya. Fayasalunahum qailin alam ya'tikum nadhir, je hawakuwajia muonyaji? Alam ya'tikum nadhirun, je hakuwajia muonyaji? Mpaka mmekuja huku kwenye moto, nyinyi hamkuletewa mtu wa kuwaonya? Wale khazanatu jahannam ambao ni azabania wanashangaa, nyinyi mmekuja kuja vipi huku? Kwani hakuja mtu kuwaambia kuna moto? Alam ya'tikum nadhirun, hakuwajia nyinyi muonyaji? Qalu bala, watasema kwa nini ametujia muonyaji? Qalu bala, watasema kwa nini? Qad jaana nadhirun, ametujia muonyaji. Qalu bala, watasema bala, yani kwa nini? Qalu bala harfu jawabin yaqa'u ba'da istifhamin masbuqun binafin fayadullu ala al-iqrar bil manfi wa qad sarrahu bidhalik fi qawlihim qad ja'ana nadhirun. Kwa hiyo bala ni harfu jawabin, ni harfu ya jawabu, yaqa'u ba'da istifhamin, inayokuja baada ya istifham, istifham ambayo ni masbuqin binafyin, istifham yenye kutanguliwa na kukanushwa, fayadullu ala al-iqrar bil manfi. Kwa hiyo inakuwa inafahamisha juu ya kuthibitisha kilichokanushwa. Alam yatikum nadhirun, nikisema bala kwa maana qad jaana nadhir, lakini wao wenyewe sarahu fi hadha. Kwa hiyo angalia, undhur kaifa jama'u fi aljawab baina alijmali wat-tafsil mimma yadullu ala mazidi tahassurihim wa nadamatihim. Wamekusanya katika jawabu katika ijmali na tafsil kiasi ambacho inafahamisha ziada ya kule kusikitika kwao na kujuta kwao. Kusikitika sana. Jahannam ndio hii, ingieni sasa. Walinzi pale wanawauliza, nyinyi mnakuja huku, hakuja muonyaji kuwaambia kuna moto? Akawahofisha na Allah na akawahofisha na moto. Watasema bala, kwa nini? Qad jaana nadhirun, ametujia muonyaji. Fakadhabna, lakini tulimkadhibisha. Fakadhabna, tulimkadhibisha huo muonyaji, wa huwa rasul.
Wa qulna, na tukasema, ma nazzala Allahu min shay'in, hakuteremsha Allah kitu chochote. Ma nazzala Allahu min shay'in, la, hakuteremsha Allah kitu chochote, la min kitabin wala ghairihi, hakuleta kitabu wala hakuleta mtume wala hakuleta chochote. Nyinyi mnaotujia ni waongo. Wama qadarullaha haqqa qadrihi idh qalu ma anzala Allahu ala basharin min shay'in. Hawakumkadiria Allah ukweli wa kumkadiria kwa pale waliposema ma anzala Allahu ala basharin min shay'in, Allah hakuteremsha juu ya mwanadamu kitu chochote. Wewe Muhammad muongo na hao wengine watangulia pia waongo, hakuna kitu. In antum illa fi dhalalin kabir, hamkuwa nyinyi isipokuwa katika upotevu mkubwa. Nyinyi mko mbali kabisa, waongo nyinyi, mfanya mitume, hamkutumwa na chochote. Na hii ndio sunnatu ahli albatil, yarumuna ahli alhaqi bima hum aula bihi. Ndio mwenendo walionao watu wa batil, wanawasingizia na wanawatuhumu watu wa haki kwa kile ambacho wao ndio wanastahiki zaidi. Kama ni upotevu, wao ndio wanastahiki upotevu, lakini wanawatuhumu nao watu wa haki. Falyuadhin almuadhin. Na leo tutasoma nisfu sura na kesho nusu nyingine insha Allah, kwa sababu sura ina aya 30, tutasoma aya 15, 15 nyingine tutasoma kwenye darasa ya kesho insha Allah. Naam, tukiendelea kwa maelezo tu ya haraka haraka ni kwamba aya hizi zinaonyesha kwamba makufari wataingia katika moto kwa sifa ya kutupwa motoni, si kwamba waingia tu kama vile waingia nyumbani kwako watembea, la, watakamatwa watupwe katika moto, yani kwa ihana ya hali ya juu. Wengine wataburutwa, watakokotwa, wataburutwa kama vile wanavyoswagwa ng'ombe. Wengine wataburutwa kwa kufungwa minyororo, ala wujuhihim summan wa bukman au umyan wa bukman wa summa ma'wahum jahannam kullama khabat zidnahum sa'ira, wakiwa wanaburutwa kwa nyuso zao hali ya kuwa ni vipofu, viziwi na mabubu. Sifa zote amezikusanya hizo. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Kwa hiyo watatupwa katika moto. Ndio maana nyingine afaman yulqa fi an-nar, hivi yule atakayetupwa katika moto. Kwa hiyo watatupwa, na vile wengine itafunguliwa, qila dukhulu abwaba jahannam, kaambiwa ingieni katika milango ya jahannam. Na hii ni dalili ya haqara, kudharauliwa, kwamba watadharauliwa na ihana watakaofanyiwa. Kadhalika namna inavyoonyesha namna moto wa jahannam utakavyokuwa na hasira dhidi ya makufar, mpaka utakuwa na shiddatul ghaidh washahiq. Shahiq ni ule mlio kama wa punda, kuna mlio kama mnyama anaelia hivi, utasikia mayowe humo na milio kama ya punda, miruzi ile. Watu wa motoni, jahannam kwanza itakuwa ina hasira na inalia hivyo, utasikia sami'u laha shahiqan, jahannam yenyewe kwanza ina mungurumo, na wao pia vile vile watakuwa wana shahiqun wa zafirun. Na'udhu billahi min dhalika, na'udhu billahi minan nar. Pia katika jahannam wataingizwa makundi makundi, kwa kundi la kwanza hilo la watu wa aina fulani, kundi hili la watu fulani, kullama ulqiya fiha fawjun, kwa wanakuwa katika makundi. Ndio maana wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, na kokoto wale ambao wamekufuru kwenda kwenye jahannam hali ya kuwa makundi makundi, watakuwa katika vikundi vyao. Kadhalika moto huu utakuwa umewakilishwa kusimamiwa na malaika. Malaika ndio wasimamizi, ndio hao wanaitwa az-zabaniya, watausimamia moto wa jahannam, na wao ni ghiladhun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kwa wamewekwa hao kwa nyoyo zao zisuavu ili wasimhurumie mtu yoyote, kwa sababu kama atakuwa mwanadamu pengine atakuwa na huruma, atahurumia, sasa huyu kaungua sana, hebu ngoja nipunguzie. La, malaika hawana huruma, wameumbwa hivyo, ghilaf shidad. Alafu pia katika sifa yao pamoja na ususuavu waliokuwa nao, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Nasallallahu al-afiyah wassalam, na'udhu billahi minan nar. Kadhalika ahlu an-nar yasma'una wa yatakallamuna wa yudrikun. Ndio maana watakapoulizwa watakuwa na majibu, watakuwa wanasikia, wanasema, wanajua. Lakini wakati wa kuingizwa katika jahannam, kwa sababu aya nyingine zinaonekana watakuja hali ya kuwa vipofu. Wanahshuruhum yawma alqiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa. Kuna watu watakuja na wasifu huo, hali ya kuwa ni vipofu, viziwi, yani mabubu na viziwi. Ile katika sura al-Isra nadhani aya za mwisho mwisho. Lakini wataulizwa pale, hakuja mwonyaji, watasikia na watafahamu, watasema kwa nini Ametujia sisi mwonyaji, lakini sisi tukasema kwamba tukamkadhibisha mwonyaji, tukamwambia Allah subhanahu wa ta'ala hakuteremsha chochote. Allah hakuteremsha chochote. Waqala alladhina kafaru waqala alladhina fi an-nar, na watasema wale walioko motoni li khazanati jahannam, kuwaambia wale watu wa motoni, watawaambia wale khazanatu jahannam, ud'u rabbakum yukhaffif 'anna yawman min al'adhab, muombeni Mola wenu atufanyie takhfifu sisi siku moja tu tupate likizo ya adhabu. Kwa maana kwamba watakuwa wao wanafahamu, wanajua kinachoendelea. Fa'tarafu bidhanbihim, watakiri makosa yao. Fa'tarafu bidhanbihim, watakiri makosa yao. Fasuhqan li ashabi as-sa'ir, basi maangamivu ni kwa watu wa motoni. Waqalu, na watasema watu wa motoni, lau kunna nasma'u, lau tungekuwa sisi tunasikia usikivu wa manfaa. Lau kunna nasma'u, lau tungelikuwa tunasikia sisi usikivu wenye manfaa, au naqil au naqilu, au tunafahamu, yani ufahamu wenye uongofu ule, ufahamu wa rushd. Ma kunna fi ashabi as-sa'ir, tusingekuwa katika watu wa motoni. Ma kunna fi ashabi as-sa'ir, tusingelikuwa sisi katika watu wa motoni. Fa'tarafu bidhanbihim, watakiri makosa yao. Fa'tarafu bidhanbihim, watakiri makosa yao. Lakini sasa wakiri makosa huko ndani ya jahannam, tasaidia nini? Fa'tarafu bidhanbihim, watakiri makosa yao. Fasuhqan li ashabi as-sa'ir, basi maangamivu ni kwa watu wa motoni. Fasuhqan, yani umbali ule kwa maana ya maangamivu, ay bu'dan lahum an rahmatillah. Wa suhqan mansubun ala al-masdar li fi'lin mahdhuf, وهذا من كلمات الدعاء والذم، ومثل جدعا وعقرا وتيا وظله رعيا وسقيا. Basi umbali ulioje na rehema ya Allah, kwa maana maangamivu. Basi maangamivu ni kwa watu wa motoni, kwa maana waangamie wao. Fasuhqan li ashabi as-sa'ir. Allahu akbar. Lakini pia inaonyesha kwamba katika moto yatalawamun, watalaumiana, kama aya hizi zinazokuja hapo mbele zitakavyoeleza. Kadhalika yal'anu ba'dhum ba'dha, baadhi yao watalaani wengine, watakuwa laaniana, kama ilivyokuja katika al-A'raf. Lakini laisa hadha sha'nuhum daima, jambo hili litakuwa ndio jambo lao milele, wataendelea hivyo hivyo, bali itakuwa ni katika hali fulani watakuwa na hali hiyo, na hali nyingine watabadilika. Fala yasma'una wala yatakallamun, hawatasikia wala hawatazungumza. Lahum fiha zafirun wa hum fiha la yasma'un, pia imekuja hivyo, wana wao milio kama ya punda na wao humo hawatasikia. Kwa hiyo ahlun nar wa katika ahwal na shu'un, si katika hali moja, hali mbalimbali, leo wako hivi, kesho wako vile. Nasallallahu as-salama, nasallallahu as-salama. Na kwamba naru al-akhirah tukhalifu nar ad-dunya, moto wa akhira unakhalifiana moto wa duniani. Fanaru ad-dunya man dakhalaha ta'attala idrakuhu wa faqada ihsasa, ta'attala idrakuhu wa faqada ihsasa, kwamba moto wa duniani atakayeuingia wewe ukiwa waungua kwenye moto, basi kila kitu kinaharibika. Ama naru al-akhirah, mtu yuko ndani ya moto katika baadhi ya ahwali, anazungumza, ana akili, anafahamu, watalaumiana, kuna kujuta, kuna kulaaniana, kuna kukiri makosa na kutamani kurudi duniani. Basi vitu kama hivi vinapatikana hali yako iko ndani ya moto. Allahu almusta'an. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi, hakika wale ambao wanamuogopa Mola wao kwa ghaibu, yani hali ya kuwa hawamuoni. Hakika wale ambao wanamuogopa Mola wao kwa ghaibu. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaib, hakika wale ambao wanamuogopa Mola wao kwa ghaibu, yani hali ya kuwa hawamuoni. Wamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, hujamuona wewe, ni habari umeletewa kupitia kitabu cha Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ukapatwa na khashya, ikaingia hofu katika nafsi yako, kwa sababu al-khashya nau min al-khawf, lakini yusahibuha madha ta'dhimun lilmakhuf minhu wa ilmun bihi. Khashya ni aina ya hofu, lakini hofu hii ya khashya inasuhubiana na kumuadhimisha yule unayemuogopa na kumjua, fahuwa akhassu min al-khawf. Wa innal ladhina yakhshawna rabbahum, hakika wale ambao wanamuogopa Mola wao bil ghaibi, kwa ghaibu, yani hali ya kuwa hawamuoni. Wal jar wal majrur huna mutaalliq bimahdhuf, ambaye ni hal min alwawi fi yakhshawna, ay yakhshawna rabbahum fi khalawatihim wa hum ghaibuna an a'yunin nas, Pia inakuja hivyo eh? Na hali ya kuwa wao kufaragha. Hakika wale, tafsiri nyingine za kupita, hakika wale ambao wanamuogopa Mola wao hali ya kuwa wako faragha, pia ni katika maana yake, tukaifanya kwamba ni hali ya wao, faida ya nahwu, kwa kwamba innal ladhina yakhshawna rabbahum wa hala kaunihim bilghaibi ay fi faraghatihim, na hali ya kuwa wao katika ghaibu, katika faragha. Mtu amekaa akatafakari akaangalia alivyo na hatima yake, fafadat aina wa rajulun dhakara Allah khalian fafadat aina, katika fadhila kubwa kabisa. Na mtu amemkumbuka Allah tabaraka wa taala hali ya kuwa yuko faragha, machozi yake yakaanza kuchirizika. Uko faragha, uko peke yako chumbani au mahali umekaa, kama ni shamba umeweka jembe lako chini ukakaa ukalia kwa kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhila yake ni kubwa sana. Kwa moja katika maana ya aya hii wanaozungumziwa watu wa aina hii, lakini pia katika maana ya aya hii, hii ghaibu inaweza kuwa ni ghaibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana hakika wale ambao wanamuogopa Allah, wanamuogopa, innal ladhina yakhshawna rabbahum, hakika wale ambao wanamuogopa Mola wao bil ghaibi, hali ya kuwa hawamuoni. Sawa, kwa maana wewe una hofu na Allah subhanahu wa ta'ala, humuoni Allah. Lahum maghfiratun, watapata wao msamaha, wa ajrun kabirun, na ujira mkubwa. Lahum maghfiratun, watapata wao msamaha, atajawuz ani dhambi wa satruhu au sitruhu, kule kusamehewa ile dhambi na kusitiriwa dhambi. Wa ajrun kabirun, na ujira mkubwa. Wa tankiru maghfiratun wa ajrun lit'adhim, imefanywa tankiri, imefanywa nakra maghfira na ajrun kwa ajili ya kuadhimishwa. Wa taqdimu al-maghfira ala al-ajri min taqdimi at-takhliya ala at-tahliya. Sawa, na kutangulizwa al-maghfira juu ya al-ajri ni kutangulizwa kusafisha kabla ya kupamba. At-takhliya, wasafisha kwanza, alafu ndio kuna at-tahliya, kuna kupamba. Lianna at-tajawuz 'an adh-dhunub wa sitraha, na kwa sababu kuyasamehe madhambi, wa sitraha, na kuyasitiri madhambi, yatadhammanu an-najata min al-marhubi wa huwa an-nar, tatadhamman kuokoka, kuepushwa na kile chenye kuogopewa nacho ni moto. Wal ajru huwa alladhi thawab, yatadhammanu al-fawza bil matlubi wa huwa al-janna, unakusanya vile vile kufuzu kupata kile ambacho kinatakikana nacho ni pepo. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz wama al-hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Basi yule ambaye ataepushwa na moto na akaingizwa katika janna, huyo ndiye aliyefaulu. Wa asirru qawlakum, zificheni kauli zenu, au ijharu bihi, au zidhihirisheni. Innahu, hakika yeye Allah, alimun bidhati suduri, ni mjuzi kwa yaliyomo vifuani. Alimun, ni mjuzi, bidhati sudur, kwa yaliyomo vifuani. Wa asirru qawlakum ay akhfuhu, zificheni, au ijharu bihi ay a'linuhu, khairan kana au sharran, fa inna Allah ya'lamu wa sayujazikum alayhi. Fasighatu al-amri musta'malatun fi at-tasfiya huna, ay inna as-sirra wal jahra sawa'un 'inda Allah 'azza wa jalla. Ndio maana akasema sawa'un minkum man asarra al-qawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil-layli wa saribun bin-nahar lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amri Allah. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa idha arada Allah biqaumin su'an fala maradda lahu wa ma lahum min dunihi min wal. Sawa'un minkum man asarra al-qawla wa man jahara. Kwa hiyo ufahamu hivi, inna Allah alimun bidhati sudur. Sema kwa siri, fanya siri mazungumzo yako au yafanye ya dhahir, yote ni sawa. Innahu alimun bidhati sudur. Kwa hiyo hili linaongeza katika sababu za khashyatullah. Anna min asbabi khashyatillah al-iman bi'ilmi Allah. Miongoni mwa sababu za kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu kuamini ilmu ya Allah. Wa yukhadhu hadha min itba'i al-aya as-sabiqa bihadhihi al-aya. Hili linafahamika kwa kuifuatishia ile aya tangulia kwa aya hii. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib lahum maghfiratun wa ajrun kabir wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bidhati sudur. Kwa hiyo imefuatishia aya hii kuonyesha kwamba huyu mwenye khashia ana ilmu ya kujua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni alimun bidhati sudur. Aya ngapi hiyo? Ya 13. Naam, alimun bidhati sudur, mjuzi kwa yaliyomo vifuani. Ala am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum, hivi wanadhania, am yahsabun, hivi wanadhania, anna la nasma'u sirrahum wa najwahum, kwamba sisi hatujui siri zao na minong'ono yao. Bala, kwa nini tunajua? Warusuluna Ladaihim yaktubun, na wajumbe wetu wako mbele zao wanajua, wanaandika. Wa rusuluna, na wajumbe wetu, ladaihim, wako mbele zao, yaktubun, wanaandika. Kwa maana lahu muaqibatun, ana yeye Allah kwa huyo mwanadamu malaika wenye kupishana zamu, wanakuja hawa kisha wanakuja hawa, wanapishana namna, muaqibatu yahfadhunahu min amri Allah, wanamchunga yeye kwa sababu kutokana na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja ana muaqibat. Allah almusta'an. Haya, ala ya'lamu man khalaq, ala ya'lamu man khalaq, kwani kwa nini asijue aliyeumba? Tafasiri hiyo. Kwa nini asijue huyo aliyeumba? Yani huyo Allah aliyeumba, kwa nini yeye asijue? Yani katika aya hii kuna fihi ad-dalilu al-aqli ala ilmihi subhanahu wa ta'ala bis-sirri wal-jahri, kuna dalili ya kiakili juu ya ilmu yake, ujuzi wake Allah subhanahu wa ta'ala kwa mambo ya siri na mambo ya dhahir. Wa huwa ta'ala khaliqul ibad, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumba wa viumbe. Wa khalquhu lahum yastalzamu ilmahu bihim, na yeye kuwaumba wao kuna lazimu kuwajua wao kabla khalqihim wa ba'dahu, kabla ya kuumbwa kwao na baada ya kuumbwa kwao. Ndio maana ala ya'lamu, kwa nini asijue man khalaqa, aliyeumba? Kwa ndio maana man khalaqa ndio fa'il wa ya'lam. Ala ya'lamu man, kwa nini asijue ambaye khalaqa, ameumba? Dhamiri yaudi ila al-bari subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kuna ambao wanatafsiri kwamba wanatafsiri man kwamba ni maf'ulun bihi. Kwa nini asimjue aliyemuumba? Kwa maana fa'il inakuwa ni dhamirun mustatir yaudu ila al-bari subhanahu wa ta'ala. Ala ya'lamu man, kwa nini asimjue aliyemuumba? Man khalaqa, aliyemuumba yeye Allah, kwa nini asimjue huyu aliyemuumba? Kwa hiyo pale ile man inakuwa fi mahali nasbi maf'ulun bihi, na hili ndilo alilochagua al-Imam Abu Hayyan katika tafsiri yake inaitwa Al-Bahr al-Muhit, amechagua i'rabu hiyo, akifuatiwa na As-Samin al-Halabi katika Ad-Durr al-Masun. Wote wamekubali i'rabu hiyo kwamba man hii ni maf'ulun bihi. Kwa hiyo hapa inakuwa kwa nini asimjue aliyemuumba? Kuna tofauti? Tofauti. Ala ya'lamu man khalaq, kwa nini asijue aliyeumba? Inakuwa kwa nini Allah asijue? Ala ya'lamu man khalaqa, kwa nini asijue aliyeumba? Kwa ala hapa lilinkari. Na kwa sababu man si mausul, lakini fi mahali nasbi maf'ulun bihi au fi mahali rafi fa'il. Lakini tukifanya mahali pa nasbi itakuwa ile silatul mausuli, fi aid muttasil in intasab بفعل أو وصف كمن نرجو يهب. تقول إن يستطل الوصل وإن لم يستطل فالحذف نزر وأبوا أن يختزل إن صلح الباقي لوصل مكمل، والحذف عندهم كثير منجلي في عائد متصل إن انتصب بفعل أو وصف كمن نرجو يهب. ولا يعلم من خلقه، أسميها كده كويس بسبب فعلي، بسبب بفعل أو وصف، بسبب فعله. ألا يعلم من خلقه وهو اللطيف الخبير، وهو اللطيف الخبير. Na hali ya kuwa yeye ndiye mjuzi wa habari za ndani na mjuzi wa habari za dhahir. Al-latifu alladhi ahata ilmahu au ilmuhu almusilu ilayhim, kwa sababu lutf ni ile elimu ya ndani kabisa, mjuzi wa elimu ya ndani kabisa. Al-khabiru kwa maana al-alimu bi dhawahir al-umur. Sawa, aya 10 na ngapi? Huwa alladhi, yeye ndiye ambaye ja'ala lakumul arda dhalula, ameifanya ardhi ikubali mnachokitaka. Huwa alladhi, yeye ndiye ambaye ja'ala lakumul arda, amewafanyia nyinyi ardhi dhalulan, ikubali mnachokitaka. Ay sayyara lakumul arda dhalulan sahlatun munqada, munqada kwa maana ni yenye kukubali kile mnachokitaka. Kwa dhalul fa'ul bi maana maf'ul, ay mudhallala. Famshu fi manakibiha, alfa'ul litafri'i inakuwa hivyo. Famshu fi manakibiha, basi tembeeni katika pambizo zake. Famshu fi manakibiha, basi tembeeni katika pambizo zake. Amri ni ibaha na imtinani vile vile, watu kuhalalishiwa na Allah kusimbulia neema aliyoifanya. Famshu fi manakibiha ay fi nawahiha, tembeeni katika pambizo zake, katika pande zake. Manakib ni jamu ya mankib, ha? Kama vile mizani wa majlis kama majalis, mankib manakib, majlis majalis. Kwa famshu fi manakibiha, Tembeeni katika pambizo zake, katika pande zake, nendeni. Wakulu min rizqihi, na kuleni katika riziki zake Allah. Pia amri ya ibaha na imtinani. Waabara bil akli li'annahu ahamu wujuhi al-intifa'. Akatoa maelezo, akaabiri kwa kula kwamba kuleni, kwa sababu riziki si kula peke yake. Kula, kunywa, kuvaa, vipando, makazi, vitu vingi, ilmu. Lakini katika zile aujuhil intifa', ahamu wujuhil intifa' ni al-akl. Unaonaje wewe ukaona kipando kizuri, nyumba nzuri, lakini hamna kula? Vitanda, masofa na hivi, nyumba ina wasaa, mabustani, lakini hamna kula, pakalika hapo. Sasa afadhali kwenye kibanda huko upata mahali pa kula. Kwa hiyo min ahami wujuhi lintifaa huwa al-akl. Ndio maana sasa wakulu min rizqi, na kuleni katika riziki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na min litab'idh hapa. Warizqu huwa kullu ma yuntafa'u bihi, kila ambacho hupata manufaa. Wa idafatu rizqi ila Allah min idafati al-makhluq ila khaliqihi, na kuegemezwa riziki kwa Allah ni katika idhafa ya kiumbe kuegemezwa kwa muumba wake. Wal mamluk ila malikihi, na mamluki kwenye mmiliki wake. Wanzala minas samai ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum wa kulu min rizqihi, na kuleni katika riziki zake Allah. Wa ilayhi nushur, na kwake yeye tu Allah mtakusanywa. Wa ilayhi nushur, na kwake yeye tu Allah mtakusanywa. Masdar ya nashara aimekana na nushur huwa masdar nashar min babi qa'da idha huya ba'da al-maut. وضمن معنى الرجوع ولذلك عدي بإله كما في قوله تعالى وإليه ترجعون واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. وتقديم الجار والمجرور رعاية للفواصل، kwa ajili ya kuchunga zile fawasil mwishoni zile vipambanuzi, lakini pia kwa ajili ya kutaka kufanya hasri katika hili na kufanya kasri, kwa maana nushuri ila Allah wahda, hakuna atakayewafufua watu kabla Allah hajawafufua, hakuna hilo. Kwa hiyo alimtinanu min Allah bitaskhir al-ard, Allah subhanahu wa ta'ala hutusimbulia neema ya kuidhalilisha ardhi, ikawa ardhi tutaweza kutembea juu yake tukanufaika sisi. Ardhi ikawa ni bisatan, ikawa ni firashan, ikawa ni mihadan wa qararan. Zimekuja zote aya kwamba ni tandiko, mahali pa kutulizana. Na katika miongoni mwa kudhalilishwa kwake ardhi ni kukubali sisi kupanda mazao yetu. Tukapanda mazao, wapanda mti wamea, panda mazao fulani yanamea hivyo hivyo. Wa hafl abar, na kuchimba visima, wa ijra'i aluyun, na kupitisha mito, wa fathi almasalik, na kufungua masalik ya maji, zile njia za maji, wa turuq, wa dafni alamwat, ardhi ikakubali kuwazika wafu, wa dafni alamwat fiha, kuwazika wafu wetu. Lakini lau isingekuwa hivyo, ardhi haichimbiki, tungepanda wapi mazao yetu? Yani huwezi kuchimba katika ardhi ukafukua, kila kitu kiko juu ya mgongo wa ardhi. Wanadamu hauwezi kuzika, watu wote wako juu ya ardhi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya kwa ardhi ni dhalulan, ni yenye kukubali. Ardhi ni dhalulan, yenye kukubali kile mnachokitaka, ay mudhallala. Kwa hiyo tumepewa idhini ya kutembea katika ardhi, katika sahliha wa jibaliha, katika tambarare zake na milima yake, kwa ajili ya kutafuta manufaa. Watu wanasafiri kutoka mji mmoja kwa ajili ya kwenda mji mwingine kwa ajili ya da'wa, wanasafiri kwa ajili ya biashara, wanasafiri kwa ajili ya masomo, wanasafiri kwa ajili ya matibabu, kwa ajili ya mambo tofauti tofauti. Ni katika manafi yanayopatikana katika hili. Allah subhanahu wa ta'ala amelijalia hilo. Pia vile vile kuna masala ya watu kuchukua sababu katika kupata riziki. Wa huwa alladhi ansha'a jannatin ma'rushatin wa ghayra ma'rushatin aw an-nakhla waz-zar'a mukhtalifan ukuluhu, yakhtalifiana ladha yake, waz-zaytuna war-rumman mutashabihan wa ghayra mutashabih, kulu min thamarihi idha athmara wa yan'a wa atu haqqahu yawma hasadihi. Pia anna al-hayata ala al-ardi muaqqata ila ajalin musamma, maisha yetu juu ya mgongo wa ardhi ni ya muda, kwa sababu tutakapofufuliwa ardhi haitakuwa hii. Sawa. Kwa hiyo hapa tuko kwa muda tu, kama ni miaka 60 au 70 tuko kwa muda hapa, tutaishi miaka hiyo. Lakini ukishaondoka hapa, ukija mara nyingine, sio hapa tena. Yauma tubaddalu al-ard ghayra al-ard was-samawat, siku itakayobadilishwa ardhi isiwe ile ardhi ya mwanzo, kwa sababu ardhi hiyo itakayokuja ya pili ambayo ni ardhi ya kiyama, hakuna mti, hakuna mlima, hakuna bonde, kwamba kiwanjani ni pale pale shule, nyumbani kwa kina fulani, hakuna kitu hicho. Ardhi itakuwa tofauti, kwamba barabara sijui ya kwenda wapi, hakuna hiyo barabara ya kwenda wapi, itakuwa ni qa'an safsafa, kama holi tu.
Na watu wote wamekuja, hakuna mwenye koti wala shati wala suruali wala kanzu, watu wote ni ura, wako uchi watu wote, na watu wote hufaa, hawana viatu, wako peko. Unaonaje mandhari hiyo? Baba, mababu na mababu na mababu, na kunasibia nayo mababu 200 mangapi mpaka kwa Adam, wote watakuja siku ya kiyama, lakini nasabu haipo, nasab hamna, kwamba sisi watu wa ukoo baba babu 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 babu, na watu wote watakuwepo, watakuwa wanajinasibu nao wewe fulani kwamba ala huyu ndio kamzaa baba kamzaa babu babu, wote watakuwepo, lakini hakuna nasabu, kwa sababu sote ni watu wa Adam, kullukum min Adam. Ha? Na asbabu zote zitakatika, hakuna urafiki isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala almutahabuna li jalali Allah subhanahu wa ta'ala watakuwa ala manabira min nur, lakini hakuna asbabu nyingine zitakazounganisha. Wataqatta'at bihim alasbab. Wewe ukienda ukirudi, hali sio kama ile uliyoiacha. Watu wakirudi mambo ni mengine tofauti kabisa, hakuna cha mali wala waladi wala kadha wala kadha, kila mmoja atabeba mizigo yake mwenyewe. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyamah wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilmin ala saa ma yazirun, saa ma yazirun. Kila mmoja ajiandae kwa lake bwana. Nasallallahu lana wa lakum alafiyah.